Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte.
Yep.
Uncle Shamte kumbe bwana anakuwa anakerwa bwana na watu ambao wanakuwa wanamtukana.
Ya, unajua wanaongea maneno mengi sana. Yaani Uncle Shamte kwenye posti zake akiposti yeye kuna watu wanakuja kumtukana, Uncle Shamte si unalelewa.
Unajua kula
Na unakula unajua tufundishe jinsi ya kula mali za mtu na asichukie, asijisikie vibaya bila kumkera mwenye nazo. Kwa yale maneno kumbe waga yanampata na vitu vingi vingi sana. Mara wewe si ni nani?
Unaona kama leo amemkataa bwana kwenye ukoo. Wewe Uncle Shamte toka lini upo kwenye ukoo Mama Dangote?
Baada ya kuposti kwamba eti ukoo tutakutana
wanaukoo.
Wanaukoo tutakutana Madale na tutakuwa live na Wasafi TV. Kwa watu wengi wakawa kama vile wamemkataa. Wakasema wewe sio mwana ukoo huyu. Wewe sio mwana ukoo wewe.
Hata ulikuwemo.
Na mimi pia ni miongoni na nimekataa kweli kwa sababu nikasema kwamba Uncle Shamte anaweza akawa kwenye ukoo huu kwa sababu inaweza ikatokea lolote, kwa sababu tukisema mwana ukoo yule hata kama ikitokea situation gani
atabaki. Ni moja kati ya watu sasa ambao Uncle Shamte amewaandikia ujumbe.
Ameandikia ujumbe.
Wewe sio sema
na mimi ametuandikia ujumbe.
Na wewe Sababu mimi nilikuwa najaribu kukwambia kwamba huyu ni ukoo kwa sababu yeye ndo anampa furaha Mama Dangote.
na mimi nikiwemo. Kwa sasa hivi mimi nikasema, nikatoa utafiti kwamba mwana ukoo yeye maanake kwa situation yoyote hawezi akatoka kwenye ukoo. Labda ni ukoo sio mfukuze, lakini atafikia atasema kwamba mimi ukoo wangu ni wakina fulani kwa mzee fulani.
Kwa situation yoyote ile mizimu Wanaamini katika
yani atabaki mle mle. mizimu, si mara mizimu imkataa, nenda kwenye nini kwenye ukoo wenu si, lakini Uncle Shamte yeye ikitokea changamoto yoyote ikatokea wakamwambia Mama Dangote mimi nimechoka kwa kweli, mimi naondoka. Anaondoka, anajitoa, anakuwa sio kwenye ule ukoo. Anaweza kaja tena mtu mwingine tena.
Kwa hiyo ni nani sasa kama sio mwana ukoo?
Akaja hata Uncle Rashidi, baada ya kutoka Uncle Shamte akaja Uncle Rashidi.
Naye kwa hiyo Uncle Shamte ni nani?
Ni mmoja wa watu ambao kwenye familia ile ya Mama Dangote, lakini sio mwana ukoo. Ukoo ni wale watoto wa Diamond, Diamond mwenyewe na wengine wengine wakina Esma, wakina Mama Dangote, hata Mzee Abduli kidogo yumo yeye. Umeona, lakini Uncle Shamte kwa sababu kwanza
jamaa Mzee Abduli umemtoa. Unaona sasa wewe ambavyo
Mzee Abduli yumo. Yumo yeye kwa sababu
wewe umesema Mzee Abduli kidogo.
Lakini sisi tunaona vikao vya ukoo vya kina upande huko wa Mama Dangote vikifanyika hayupo. Maana yake yeye anaweza kaitwa ikifikia point sasa kwamba hapa inahitajika na Mzee Abduli awepo.
Lakini ukisema ukoo wa Diamond, Mzee Abduli unamtaja mtaji.
Ukoo mzee ukoo wa upande wetu. Kwa Diamond ana ukoo hizi. Anakuwa kwamba ukoo wetu upande wa mama.
Okay.
Yupo na kina ukoo wetu upande wa baba. Anaenda kule kwa mzee Abdul. Na kutana na wenzake wadogo zake.
Uncle Shamte sio.
Uncle Shamte yeye sio.
Sio ukoo wa Diamond.
Sio ukoo wa Diamond.
Sasa hapa naona amekuja kuandika ujumbe mrefu kweli kweli na kusema kwamba kuwa na roho nzuri au tabia nzuri ama kuishi kwa kujali utu hakulazimishwi na comment za matusi, kejeli, kashfa wala lingine lolote linalofanana na hayo. Basi ni utashi wa mtu ama tabia yake ama maamuzi yake ya mtu husika.
Kwa wale comment zile za matusi, watu wanaongea hivi, kejeli, kashfa, Wa mtu alivyo, huwezi kumbadilisha.
Kejeli, anasema huo ni utashi wa mtu. Kuwa na roho nzuri hakulazimishwi.
Okay, sawa sawa.
Kwangu mimi naamini wengi wenu bila kujua mlitendalo ama mnajua ila mnafanya kusudi. Ukiamini nitaumia au mkiamini nitaumia au ataumia my wife, mjue mnafeli big time.
Da. Uncle Shamte
kwamba ujue mimi yani mnafanya mimi Manake wewe sasa.
kitu kama niumie. Naongea hivyo kwamba Uncle Shamte sio mwana ukoo.
Kama unaongea makusudi
ili aumie mafeli au Mama Dangote aumie, Mnafeli sana.
au Mama Dangote unafeli big time. Big time.
Da.
Anasema kwamba tena mtu kama mimi ambaye nimeshika switch off au on napaswa kuangaliwa kwa jicho lingine kabisa kwa mujibu wa cheo changu. Ni kwamba yeye ndo ameshika switch off au on.
On. Kwa akitaka kuipiga off anapiga. Akitaka kupiga on Kwa manake
anapiga. na ana cheo, anasema kwamba napaswa kuangaliwa kwa jicho lingine kabisa kwa mujibu wa cheo changu.
Ana cheo gani wewe? Anko bwana anatetemesha.
Mtafungwa.
Anko la cheo gani?
Mtafungwa.
Au anko ni spy nini? Au ni FBI?
Anasema kwamba nina stashahada ya ubaya na uzuri. Kwa makini sana. Anasema kwamba ninachokiona mimi kwa jicho langu ni kuzidi kujenga chuki baina ya fulani na fulani, ila ukweli utabaki kuwa ukoo una mwenyewe, kwamba ukoo una wenyewe na desturi zake. Ukoo na wenyewe Na desturi zake.
na desturi zake.
Hakikisha huvunji mila na desturi. Laiti mngejua ukweli wa mambo, wengi wenu mtabaki midomo wazi, mtabakia midomo wazi kweli kweli. Kujua ukweli wote ni leo saa 6 kamili kupitia Wasafi TV Madale. Alafu akasema kwamba inaendelea in next post.
Walitutetemesha. Anko Shamte ana mambo.
Anasema kwamba ninachotambua mimi hapa sasa, ninachobaki ni kujenga chuki baina fulani na fulani, ila ukweli utabaki kuwa ukoo una wenyewe na desturi zake zipo.
Kwa hiyo inabidi ufuate mila na desturi.
Hakikisha unafuata mila na desturi za ukoo. Ana maana gani hapa anko?
Sijaelewa.
Ametulaza mavumbini.
Yaani anko kanipiga jicho. Ile na anko tu nikapigwa ya sikio ni kama ya Shilole. Nikaishiwa pozi. Hasa hapo kwamba mjue kwamba ukoo una wenyewe. Sasa nani ukoo una wenyewe? Na yani nashindwa hata kuongea. Anko Shamte kanipoteza kabisa kiukweli. Kanipoteza. Alikuwa na maana watu wanaomuongea kwamba Yesu mwana ukoo, alikuwa anamaanisha kina Hamisa kusema kwamba ukoo umejaa, au alikuwa anamaanisha nini? Hapo ndio kwa swali nimeshindwa kuelewa mpaka sasa hivi sijaelewa ni nini anamaanisha Anko Shamte. Lakini all in all tunasema tutasikiliza na tutaletewa na tugeza pia ambacho kinaendelea kule kilichokuwa kinaendelea kule Wasafi TV walipokuwa kule Madale. Tutawapa kilicho kinaendelea leo, kilichojiri.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo naona Hamisa Mobetto akaja akacheka sana alafu akasema Esma hapa akaja akacheka sana alafu akaweka vidole juu.
Nani, Esma? Maana pambe tu yani.
Pambe tu. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo kumbe Hamisa na Mama Dangote kumbe wanaelewana eh?
Okay.
Kwa sababu kwamba mpaka wewe umeongea. Basi leo kuna mazito.
Kuna mambo mengi.
Sasa kwamba aisee wewe ni njaa inakusumbua kupenda mteremko hapo unatamani. Aisee, watu ni wajinga eti anatamani aingizwe kwenye ukoo lakini inashindikana.
Watu wana mambo yani. Lakini ashasema yeye.
Kuna anasema kwamba heshima na tamaa havikai pamoja.
Kweli.
Mwaga unga wa mwage ugali. Anasema kwamba mwaga unga wa mwage ugali na mboga. Ndio hii sasa. Anasema kwamba kama muda unachelewa hivi kufika jamani, naanza kuelewa hivi taratibu, ukoo umejaa, hatuhitaji kuongezewa familia jamani, roho.
Jamani Allah. Anko Shamte na mambo Anko Shamte na anaenda anakwambia ataposti tena mengine next post. Tunaisubiri. Tuone ni anaandika yapi.
Huyu hapa anasema kwamba sisi kama Utopolo FC tutasema kwamba umepata pesa kidogo tu umeanza kupiga picha kwenye magari. Anko Shamte kweli.
Watuonyeshea sisi maskini.
Sasa kwamba anko usiongee mengi, wewe kaa kimya, unapoongea unatibua unless unataka kiki. Mbona kila mtu anasemwa tu, wewe tulia zako, achana nao hawa. Au sio? Kutulia pia ni jibu moja.
Kweli. Ni bonge la jibu yani, huwezi usumbuliwe na mtu yoyote, maana ukikaa kimya watu wataongea upo kimya. Sasa ukisema tu uongee ndio basi unadhalisha mambo mengine kabisa, watu watakuandama mno.
Huyu hapa anasema kwamba mtu aieleweke sawa familia leo mpaka akaongea basi kuna jambo. Anko hanaga maneno. Huyu ana maana gani huyo? Kwamba mtu aliyeiweka sawa familia leo mpaka akaongea basi kuna jambo.
Kwamba aliweka Diamond na familia ya Mama Dangote labda ndo aliweka sawa yani. Ilikuwa labda haiko yani haikuwa haijakaa kwenye msimamo mzuri.
Sasa kwamba mtu aliyeiweka sawa familia leo mpaka kaongea basi jua kuna jambo.
Kuna jambo.
Anko hanaga maneno.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.